Yes, mara baada ya tetesi zikawa tetesi na baada ya hapo tayari Young Africans wakafanya kufuru la kumshusha Chama Clatous mwamba wa Lusaka. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram Haji Sunday Manara ameandika yafuatayo baada ya kuona usajili wa Clatous Chota Chama umekamilika kuingia Young Africans. Ameandika, nilijua ipo siku nitafanya kazi tena na hichi kiumbe, akimaanisha Clatous Chota Chama, na akasema nilijua na niliamini hivyo. Kuna wakati alikubali hata kutofautiana na mabosi zake wa zamani kwa kunitetea mimi. Akaandika, Chama baba, Chama baba, Chama we, njoo mwanangu, anyau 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 Chama. Imagine being us, kama najionea hiyo siku. Ombeni huwai wanayanga, itakuwa kubwa mno na haijawahi kutokea before. Kisha akamtagi Lil Clatous Chota Chama. Hii ni kubwa zaidi ambapo ameweza kuonesha mahaba yake kwa Clatous Chota Chama, na hii ni kufuatia mara baada ya kusajiliwa na wanajangwani Young Africans. Yanayozidi kujiri ni mengi zaidi, wana Young Africans wanazidi kufurahia mara baada ya Young Africans kumsajili kiungo kutoka Simba Sports Chama Clatous, akiwa ni usajili huru mara baada ya kuachana naye. Hii ni kubwa, endelea kutufuatilia, na huyo ni GB 64 akiendelea kumwagika mengi ya kimichezo.
Sisi wa Tanzania milioni 20 maisha yetu ya ajabu. Sehemu yetu ya kujiliwaza sisi ni Simba, ni mpira. Huyu yeye ana mambo yake. Wa mwisho wa msimu ili kujadili masuala yetu ya nini ya timu. Tuulizane kama kuna vya kurekebisha, turekebishe, kama kuna hichi, kuna hichi, kuna mabadiliko haya na haya. Ndio timu inavyoendeshwa. Ndio kitu cha watu wengi kinavyoendeshwa kupitia nini? Opinion za nini? Za watu. Umeelewa? Kwa hiyo kama utakuwepo itafurahi zaidi kwa sababu bado hatujafanya huo mkutano wa kujadili ile harakati za msimu. Yanga si umeona wameshafanya mkutano wao. Simba wamefanya. Sasa kama ukiitishwa, kama hawaitishi maana yake tunaitisha sisi wanachama. Kwa hiyo ungefanikiwa tungejadili mambo yetu tu vizuri, wala kusingekuwa na uvunjifu wa amani. Kama kungekuwa uvunjifu wa amani sisi tulivyokatazwa, kwa sababu sheria za nini? Za maandamano, umeelewa bwana? Ni kutoa taarifa tu polisi, sio kuomba kibali. Unatoa taarifa mnafanya nini? Na wanasiasa si wameandamana juzi kati tu hapa, mama amewaruhusu na mama si ameruhusu, aliruhusu maandamano. Wakaandamana hapa peaceful, maandamano ya amani. Wao shambua maandamano ya amani, ugomvi unatokea wapi? Wao walipaswa waje kwa ajili ya kufanya nini? Kutulinda. Umeelewa? Na hili linakuwa ni muhimu vile vile kwa sababu nchi yetu hii mwakani kuna uchaguzi. Hivi Simba ina watu milioni 20. Timu yao ndio inaboronga namna hii. Alafu wanataka kufanya vitu ambavyo vya kurekebisha timu yao, wanazuiliwa. Hapo wanawazuia ni watu wa serikali. Wewe unafikiri kinachotokea ni nini? Bora wangetukataza wa viongozi wa Simba, tukasema ni viongozi wa Simba. Ni viongozi wa serikali, ni watu wa serikali ndio wanaofanya nini? Wanaotuzuia, yani mapolisi. Watu